Na kamepauka.
Kwa hali niliyoifikia hii, siwezi kukubali umaskini brother, mimi naomba nisaidie. Yaani kama ni ukweli mimi brother, yani utakuwa umenisaidia sana. Brother, niokoe mimi mdogo wako.
Kwa hiyo ndio hivyo. Subiri kwanza kidogo. Halo.
Kwanza kwenu kuna anayemiliki hata mzimu hata mmoja?
Hii hapa mtaalamu.
Eti wewe kwenu kuna anayemiliki mzimu hata mmoja?
Hamna.
Saa yupo.
Yaani hamna kabisa, sisi haya mambo hatuna.
Fata udi. Sawa, fata udi.
Udi.
Udi Mondi. Fata udi.
Nimetoka hapa kaniagiza, nimeenda hivi kufata udi na nimeacha hela hapo. Unavyoniambia tapeli unamaanisha nini yani? Sikuelewi ujue.
Ah, yule jamaa anauza matole hapa, anauza matole mabatini.
Ni mimi yule yule MC Chambua.
Kwa hiyo brother, yani unachokiongea kweli kinamaanisha ujue mdogo wako hapa mimi nahangaika kweli, na mimi napenda niwe kama wewe hivyo nini.
Umesikia? Wewe ukitaka msaada unaweza masharti.
Mimi nipo vizuri brother. Yaani nilivyo na shida hivi mimi chochote nikifanya, yani mimi chochote nipo kwa ajili ya hiyo. Kwa hali niliyoifikia hii, siwezi kukubali umaskini brother, mimi naomba nisaidie. Yaani kama ni ukweli mimi brother, yani utakuwa umenisaidia sana. Brother, niokoe mimi mdogo wako.
Kwa hiyo ndio hivyo. Subiri kwanza kidogo. Halo. Halo boss. Una mchongo wa milioni ngapi? Milioni 2. Subiria kwanza, hapa kuna kijana anataka mafanikio huko. Wewe nisikilizie tu, baadaye baadaye hapo tu mimi nitakucheki tu. Kuna kijana hapa anataka maendeleo, anataka maisha yani, afu ameniomba msaada. Kwa hiyo mimi hapa nimemwelekeza pale hivi. Kwa ndio hivyo, wewe sikilizia nitakwambia. Hiyo milioni 2.
Milioni 2 anaona ndogo huyo. Yaani brother, yani kama tu nilivyokuwa nimekuelekezea hivyo. Mimi hata 100,000 sijawahi kushika brother. Kwa ndo hivyo. Kwa tunachukua muda gani labda kufika huko?
Kwa sasa hivi una kazi au una kazi?
Blaza, mimi sasa hivi tuondoke mguu mguu. Sina mishe yoyote ninayoifanya hapa blaza. Mimi hata 10,000 inanishinda kwa siku blaza, afu niambie mchongo kama huo niache. Nisaidie, nipo chini ya miguu yako. Naweza tukaondoka hata sasa hivi. Mimi sina kazi yoyote ninayoifanya hapa. Uzuri boda huyu hapa. We boda! Kwa tuondoke, unanichelewesha kwenye mafanikio.
Wa bro.
Nakusikia.
Safi kabisa.
Fresh inakuwaje?
Mzuka tu.
Full.
Wa unaelekea wapi?
Hapa naelekea Marunga hapa.
Malunga.
Eh.
Ah, tulikuwa tunaomba utupeleke kwa mtaalamu Maenga, unapajua?
Mtaalamu Maenga.
Oya, unapajua? Oya, ujue
Blaza anapajua.
Haya.
Oh, mpaka pale shingapi?
Hapo mtanigia 6,500.
Ah, blaza hamna. Sikia bosi. Oya, legeza, legeza kamba, legeza. Upo juu sana babu.
Fanyeni hivi tusongee mambo wengi. Si mko wawili? Nafanyie 5,000.
5,000.
5,000 wote.
Oh, tupande.
Tuondoke. Oya, unapajua kwa mtaalamu Maenga. Mimi nawahi mafanikio. Oya.
Ni mimi yule yule MC Chambua. Nachambua beat, nachambua kwa macho ya mtana, roho ya shujaa, napima kila laini.
Hapo hivi ndio tushafika.
Ah, ndo hapo. Hamna shida seti.
Oya, Sikia, mbona una kipyempye?
Sawa sawa.
Si unashuka au?
Sawa blaza.
Hata wewe naweza nikakuunganisha hapa tukakupeleka kwenye mafanikio. Si ndio hivyo bosi?
Uhakika kabisa.
Sawa blaza.
Sasa tukapata mafanikio wenzio hapa.
Sawa bro.
Sijui nilipe mimi tu. Sasa wewe umeniambia tunakuja kwenye mafanikio. Mafanikio kweli mtu unamuona alivyokaa hapo anavyonyosha nyosha shingo mara nini?
Usitaka mafanikio. Dogo, kompoza, kompoza, kompoza.
Huyu jamaa anatisha, sio mafanikio kihivi bana. Poa, hebu mweleze basi, mweleze shida yake.
Kwa mvumilivu, kwa mvumilivu.
Jamani, kelele.
Naam.
Hamjaja kwenye makongamano hapa. Kama mlikuwa na vikao mngeongelea huko huko jamani. Mwenye mdomo nitamshona na uzi hii hapa ipo karibu. Takuja kushona mtu hapa. Jamani, ongeeni shida zenu ni zipi?
Oh, sasa huyo hapa sasa mganga, ongea naye sasa.
Usimwambie, wewe umeniambia mtaalamu unajuana naye kabisa.
Baba mtaalamu ana shida.
Ah, shida yake nishaijua.
Ndio mtaalamu kweli.
Jamani, kuna makubwa.
Kweli mtaalamu, nateseka na nyanyasika.
Unateswa sana na mapenzi, mke wako akakukimbia ndani anakupiga ulali.
Mwambie basi mtaalamu.
Sio hivyo, sio hivyo. Nataka utajiri, mafanikio, maisha mazuri.
Sasa mpa yani mtaalamu. Nanyanyasika huko mtaani, nanyanyasika mtaalamu.
Mizimu inachanganya. Okay, sawa. Huo utajiri masharti utayaweza?
Yaani mtaalamu, mimi mpaka kufika hapo jua nimekubali kila kitu, kashanieleza kabisa. Nataka niwe kama rafiki yangu hivi hivi, kanieleza, nimekutana naye masharti.
Wewe acha uongo, sio kama tumekubali kila kitu. Nikisema twende ndani utakubali. Sasa sikia. Jamani, naona mengi. Yaani naona ukishapata hela utakuwa baleso, utawatesa watu. Na kamepauka. Jamani, kama mlivyoona, huyu ndo kila kitu. Wewe unasema kwamba uko tayari kuvumiliana na kila hali, yani kwa jambo lolote uko tayari. Je, hiki kiumbe nikikupa, alafu kifupi, je, unaweza kuishi nacho ndani na usiogope? Unalala hapa na chenyewe kiko hapa pembeni, uko tayari?
Wewe upo tayari.
Au unataka hela za bure, nafikiri za bibi yako hapa alizileta?
Niko tayari. Naona mafanikio kabisa, asante. Yaani nakushukuru sana.
Wewe mwenyewe umeyaona.
Nikipata utajiri hapa yani, nimechoka kulala njaa, ujue nimelala njaa kweli, nimelala njaa ujue.
Usiwaze.
Sasa unasikia? Wewe mwenye shida, hem kafuate udi au ngoja kwanza, hem toa chochote ulichonacho hapo kusudi mizimu ifurahi.
Chochote hata kiasi cha fedha.
Toa hela ulionayo. Unafikiria kuita mizimu ni kazi nyepesi eti? Kwanza kwenu kuna anayemiliki hata mzimu hata mmoja?
Pia hapa mtaani.
Eti wewe kwenu kuna anayemiliki mzimu hata mmoja?
Hamna.
Saa yupo?
Yaani hamna kabisa.
Fata udi.
Mambo watu na.
Sawa, fata udi.
Udi.
Udi Mondi. Fata udi. Yaani ni moja wapo ya masharti nione je hata nikikupa sharti lolote je unaweza kwenda? Fata udi. So wewe mwanangu unasikia? Sasa ili lijinga ile mwanangu sasa ndio tunaenda kupiga hela.
Aisee wangu mtaalamu. Ili jamaa umelitolea wapi? Unajua mimi nilishtuka bwana.
Yaani mi kidogo dawa niloko nayo huyu anaacha kuganda muda mrefu. Shenzi nini? Yaani mimi dawa niloko nayo yani nina uwezo wa kumleta mtu na kumpoteza. Lakini masuala ya kumpa mtu hela. Utapeli mwanangu, unasikia?
Ndio maisha yetu.
Sasa tuwai hapa tuondoke mwanangu kusudi jamaa akija asitukute hapa.
Shilingi ngapi kwanza hii tuangalie kwanza hii.
Hii tutaenda kugawania huko huko mbele.
Tutoe kila kitu.
Chukua. Unafikiri basi kuna chochote? Kuna redio na tuondoke. Wewe unasikia? Na wewe fanya vitu. Tuondoke kabla muuni ajaje sasa. Kwa nini? Tuondoke. Njoo pitia huko. Shakula hela za watu hapa. Vibe twende twende twende.
Fresh.
Samahani. Hapa kulikuwa kuna mtaalamu nimemwacha mganga hapa. Yuko wapi?
Mganga?
Kalikuwa hapa akaniagiza hapo dukani, naona sielewi, sioni mtu.
Hapo huwa hatuna mganga hapa.
Unasema?
Hatunaga mganga, yule ni tapeli.
Tapeli gani wakati oya, unajua unanichanganya, nimetoka hapa, kaniagiza nimeenda hivi kufuata udi na nimeacha hela hapo. Unavyoniambia tapeli unamaanisha nini yani? Sikuelewi ujue.
Yule jamaa anauza matole hapa, anauza matole mabatini. Huwa anawaliza wengi kwenye kamkeka. Si nilikuwa nimetandika kamkeka hapa? Huwa anawaliza sana. Sisi kashaenda kubeti kwake huko. Ni mkamaria yule.
Kwa hiyo
nampataje? Anawadanganya yeye ni mganga. Mkamaria sana yule.
Kwa hiyo nikisema nampataje sasa?
Huwezi kumpata.
Kwa ujue brother nimeacha hela zangu.
Huwezi kumpata yule. Huyo kama unataka kumpata, nenda kwenye mkongamano wa watu wanaobeti ndio utampata.
Wewe jamani nimemwacha hela zangu sielewi.
Ushapigwa, ushapigwa brother. Ona huyu mganga mtapeli, mganga wa mjini wapi na wapi? Mganga anasuka mkeka. Huwa anawatapeli nyinyi sana. So hata tunawaambia hivi mtafute waganga wanaoeleweka.
Nimempoa mwanangu, nimemwacha hapo, nimemwacha.
Unasikia brother, hata ukilia ikusaidii. Ushapigwa mjini hapa bro. Ushapigwa.
Ila mwanangu
Ngoja. Njoo sasa mwanangu, watu wasio wakatuona. Sasa unasikia? Jamaa alisema kwamba ameweka sui 500,000. Sasa hapa mimi nataka tuongee kwenye ile 500,000 wewe amesema kwamba eti ameweka. Kwenye 500,000. Wewe kula hata 10 mwanangu, kwani shida nini? Alafu unasikia kwenye ile 500,000.
Wewe kula shilingi 50,000, mimi ndo mwenye majukumu.
Ah, jamaa yangu, yaani mimi nimejipaka machaki kabisa, machaki nimejipaka.
Sasa machaki, mbona wenzako wanajipaka mkongo walalamiki?
Uongo.
Wewe mchaki tu na wewe mwache zako
Ah, mwanangu 50,000 yenyewe hainitoshi mwanangu.
Sasa wewe unakaa kwenu mwanangu. Yaani wewe bora unakulaga kwenu. Mimi ndugu yangu, mimi familia inanitegemea. Watoto wananitegemea mwanangu.
Ah, uongo bwana, uongo.
Kula 50 mwanangu wazee.
Hamna noma.
Eh?
Hiyo yenyewe ishanipatia bando hiyo.
Kula 50. Ila mwanangu utapeli tuje tuwache. Utakuja tukarimu siku moja wazee.
Ngoja tupondwe.
Tunawashika tunaowajua, tunaangalia na sura.
Kuna tuko tutakuja tumeibia mganga wa ukweli mwanangu, tunaona atakapotugeuza chula. Tukawa tunashindilia tukawa tunashinda kwenye madimbwi tu wazee.
Jamaa taira wewe, hebu kagua vizuri.
Sasa mara kuna shilingi 1,000.
Acha masiala basi.
Kuna buku mwanangu.
Acha bro, acha masiala bro.
Sasa masiala, hebu ngoja kwanza unasikia. Wakati tunatoka kule tunakimbia, ngoja kwanza, achana na masuala ya uongo unasikia.
Uongo huo.
Wakati tunatoka kule tunakimbia hivi umeona mimi mwanangu nashika hata nandi.
Sijaona.
Kipindi bado tu pale bado tuko pale kwa mganga. Mimi kitu nilikiweka humu mfukoni humu.
Awe ni mganga kweli, unapoteza.
Ah, mganga kweli wapi? Kumbe na sindano ulikuja nayo nitakushona mdomo.
Kweli wajinga.
Acha kuongea nitakushona mdomo. Sasa unasikia sasa ile buku wazee tunafanyaje?
Ah. Tukuachie uliofanya kazi. Sikia?
Eh?
Wajinga ndio waliwao kabisa. Sisi tumeliwa hapa.
Yaani wazee mimi ndio tunamwimbia kumbe na sisi ndo wale wale tunaibiwa.